Mimi katibu tawala mkoa wa Arusha nimefika kukabidhi mchango wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika shughuli ya ujenzi wa kanisa kuu Cathedral ya Arusha. Mchango huu aliutamka kwenye sikukuu ya kusimikwa askofu mkuu wa jimbo la Arusha siku ya tarehe 8 hapa Arusha, na alitoa ahadi ya kutoa mchango wa mifuko ya saruji mifuko 300, na kwa hiyo hapa nimefika kwa niaba ya Ikulu kuweza kuwasilisha na kufikisha mchango huu kwa uongozi wa kanisa. Nimekuta baba paroko yuko hapa, mwenyekiti wa kamati ya ujenzi yuko hapa, lakini pamoja na viongozi wengine hapa kuweza kuwakabidhi mchango huu wa Mheshimiwa Rais ambao umekamilika, umeweza kutimizwa kwa kadri ambavyo alielekeza kwamba anatoa mchango wake kwa ajili ya kuweza kuendeleza kukamilisha ujenzi wa kanisa kuu la Cathedral hapa mkoa wa Arusha. Mheshimiwa Rais ameungana pamoja na waumini wengine pamoja na viongozi wa kanisa katika kuweza kuendeleza kanisa, hasa katika ujenzi wa kanisa hili ambalo lilitoa taarifa kwamba linaweza kuchukua jumla watu 3,000 kwa mpigo. Kwa mchango wake mkubwa ni katika kuweza kuimarisha na kuweza kushiriki kwa pamoja katika kuweza kuendeleza ushirikiano, lakini vile vile kuweza kuona madhehebu yote ya dini yanaweza kusaidia kwa mchango wa watu wote hapa. Na ninaamini kabisa mchango wa Mheshimiwa Rais ni mkono mkubwa wa kuweza kusaidia ujenzi na kukamilisha ujenzi huu kwa muda mfupi ambao umepangwa kukamilisha ujenzi wa kanisa hili. Kama ilivyo ushirikiano, kiongozi wa nchi ameonyesha njia, lakini bado na viongozi wengine wote na wananchi wengine wote waweze kushirikiana kwa pamoja katika kutoa kuchangia, hasa kwenye shughuli zinazofanyika za waumini wetu, lakini hata za jamii kwa pamoja.
Tupo hapa kwanza kwa furaha kubwa kupokea ahadi ambayo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyotoa jana tarehe 8, siku ya kumsimika askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Alituahidi kwamba atatupatia mifuko 300 ya saruji akiwa kama rais, lakini pia zaidi kama muumini wa kanisa Katoliki, naye ameshiriki kwa nafasi yake kama waumini wengine wanavyochangia na watu mbalimbali pia wanavyotuunga mkono, na tunamshukuru sana kuona kwamba siku moja tu na ahadi ile ikawa imetekelezwa. Kwa tunaona jinsi rais wetu alivyo wa vitendo zaidi kuliko maneno. Kwa anasema na mara moja, hata sisi wenyewe tumeshangaa kupokea leo hii. Tulifikiri labda ingechukua mwezi au miezi, lakini tunaona mara moja jambo hilo limefanyiwa utekelezaji. Kwa tunazidi kumuombea katika utendaji wake, katika kazi zake. Basi Mungu amjalie afya njema, aweze kuwahudumia Watanzania wote kwa ujumla bila ubaguzi. Mahitaji bado ni makubwa, sio kwamba baada ya kupokea kwamba tumekamilisha, maana kanisa kama linavyoonekana bado plasta, bado paa ambalo ni la gharama kubwa. Mpaka kanisa hili likamilike kwa jinsi ilikuwa imepangwa tangu mwanzoni, tunatarajia litumie shilingi bilioni 7.